Good. Wewe ni mzaliwa wa Mtwara. Ulikuwa unakaa Mtwara. Da ulikuja kufanya nini?
Da nililetwa na mjomba baada ya kuona kule kijijini naimba, halafu mziki wangu haufiki popote. Kwa akaniambia anko, kwa sababu alikuja anko wangu, anko Yasini alikuja hivi kijijini, akaniambia bwana, kwa mimi nikigeuka bwana, bidi tugeuke tu wote, wakaangalia riski kama unaweza ukapata nafasi. Nikamwambia sawa, hamna shida basi. Ndo tukaibuka tukaja huku. Tulipokuja hivi da, akawa na
Hiyo ilikuwa lini?
ilikuwa 2016 nakumbuka. Yeah.
So mlivyofika da ukawa umefikia kwake. Nice, that's good. Ilitumia muda gani kuanza sasa mbisi za kuanza kuhangaika kwenda Konde Gang? Yani sasa zile bwana tumefika da, lakini mimi nadhani Konde Gang ndio itakuwa sehemu yangu.
Konde Gang nadhani sijaenda sana kivile, sababu Konde Gang nimeenda kama miezi miwili. Nakumbuka miezi miwili na kama wiki hivi. Nilikuwa naenda nakaa pale getini namsubiria bro kama atatokea hivi nimwambie tu bro mimi naimba bwana, hata anisikilize basi nipate nafasi anisikilize. Kwa nafasi hiyo nikakosa. Kila mtu nilikuwa nakutana naye, wengine walikuwa wananiambia bwana huyu jamaa bwana amesafiri bwana, yuko nje ya nchi ameenda kufanya show, so akirudi utakuja. Kwa hivyo nikawa na wait hivyo, lakini mwisho wa siku nikaona kama da hii kitu sasa hivi kama inaniwia ngumu, sababu niliacha kuuza koti, niliacha kuuza CD, ikawa naenda tu kwa hiyo hela ikakata, nikawa sina hela mfukoni. Niko mimi tu kama mimi yangu ananiuliza vipi, nikamwambia da mzee, wewe niache tu mimi pambana na muziki. Nilikuwa naogopa kumwambia kama hela mimi nimemaliza. So hivyo.
That's good. Nikumbushe moment ambayo unaikumbuka kwamba da sema hii nilipigwaga, pengine nilipigwa na jua kinoma kumsubiria Konde afu akanizingua. Au labda da nilimpigia simu jamaa akanijibu vibaya bwana. Moment fulani hivi unaikumbuka afu unaona da ile ilinikatishaga tamaa kidesign.
Simu Konde Boy nimempigia simu nyingi sana. Kwa sababu namba yake nakuja huko 2016 namba yake nayo. Maana kuna anko wangu yule ambaye sasa hivi ni meneja yangu, meneja Duke, alinipaga namba sababu ana ukaribu kidogo na familia yao. Akachukua namba kwa mamake na Amo, akanipa, akaniambia mjomba, najua unaenda mjini lakini hii inaweza kukusaidia. Najua unaimba, unajitahidi kwa kaa kama wiki, hata kama yani wiki usikose hata siku tatu kumtafuta huyo mshikaji. Unaweza siku ukapata bahati ya kusikiliza ukapata chochote kitu kwa so ambaye alikuwa anatangia kitambo. Kwa unaweza ukampigia simu, bro, halo vipi? Nani Ibra hapa? Anakata simu. So hivyo na simu zimekatwa sana. Na moment nyingine ambayo naikumbuka, nilitoka hapa, nilikuwa naishi Buza, nikatoka hapa nikajichanga changa, nikanunua vinguo vyangu vya duka viwili, nikaondoka zangu nikaingia kwenye show yake. Alikuwa na tour, nafikiri alianza Mtwara, akaenda Nachingwea, akamaliza Masasi. Kwa hiyo mimi nilienda Masasi. Nilisikia naweka majaji wanachukua vipaji, kimba vizuri wanakuchukua. Kwa hiyo nikaenda Masasi, nikaenda nikaperform. Nafasi ya kuperform nilipata, lakini kilichokanikwaza zaidi kwamba kule hawakuweka majaji. Kwa hiyo ikawa nimeperform tu, kwa hiyo ikawa sijafikia malengo yangu. Ilikuwa niende nipate hata kitu kimoja kwamba unaweza mdogo wangu au hauwezi. Kwa hiyo ilinivunja sana moyo, niliumia sana, alafu nauli ikawa imekata. Kwa kweli ilini stress sana kwa usiku ule. Kwanza tena nirudi mjini. Lakini nikapiga mara mbili nikaona kama nirudi tu kijijini nini, nikaona lakini mjini ndo kila kitu, kwa sababu mjini ndo kuna njia tofauti tofauti, na ukizingatia nilishaanza kwenda katika mastudio tofauti tofauti kidogo, nilishakutana na wadau wadau. Ya hivyo nikaona da sio kesi, nikawafuata washikaji wa gari ya PA ile, sio gari yake mwenyewe OG ile, niliwafuata wale washikaji wa gari ya PA, nikamwambia bwana da kubwa, mimi naombeni bwana msaada. Nakumbuka kulikuwa na brother Wega, kulikuwa na Mwanasenga na mshikaji mmoja anaitwa Diaby. Hao wengine siwakumbuki vizuri majina yao. So nikamwambia bwana nisaidieni bwana, mimi nataka nifike da, nimetoka da nimekuja kwenye show lakini sijapata nafasi. Kwa akaniuliza kweli unaimba dogo? Sema ameimba vizuri pale juu. Da, asanteni bwana. Wakaniambia basi poa tuondoke. Ndio walivyomaliza show ile usiku wale hawakukaa. Kwa nikaunga nao moja kwa moja, wakani drop Temeke pale, wakaendelea na mishemishe zao. Kwa kweli niwashukuru sana.
Maswali mengi sana umeulizwa kwa sababu hii sio interview yako ya kwanza, lakini mimi nitataka kugusa kule sehemu chache chache ambazo hazikuguswa. Una miaka mingapi?
Mimi na miaka 23.
23.
Yeah.
Wewe ni mtoto wangapi kwenye familia?
Kwenye familia mimi ni mtoto wa tano naweza nikasema kwa upande wa baba, na mtoto wa tano kwa upande wa mama, kwa sababu baba na mama sasa hivi wako tofauti. Nafikiri baba ameachana na bibi wangu kitambo sana. Ya, karibu mimi na miezi 8 kama sikosei. Yeah.
Kwa upande wa baba ni watu wa Mtwara na mama wa Mtwara pia. Wote wawili.
Yeah.
Nice. Hiyo nzuri sana. So ukiacha familia ya Ya kwamba wametengana sasa hivi. Maisha ya nyumbani yalikuwaje? Standard chini ya juu kidogo.
Maisha yetu kwa kweli ni ya chini kabisa, kwa sababu sometimes bi mkubwa alikuwa anaenda kuuzaga maandazi. Unajua bi mkubwa hapendagi kukaa hivi hivi na ana familia, afu ukicheki ana baba kusema anaweza akasimamia familia yake. Kwa alikuwa anahangaika na sisi pia tunahangaika, tunaenda kufyatua tofali, maana kwetu tunafyatuliaga tofali. Kufyatua tofali, tofali moja kufyatua shilingi 10. Kwa hiyo unafyatua tofali, ukipata 2000, ukipata buku, unanunua mboga, hivyo mnaenda kula nyumbani, maisha yanaendelea. Yeah.
Ukiacha wewe, kuna wengine nyumbani ambao wanafanya muziki?
Nyumbani wapo, ila sio katika familia yangu. Nyumbani wapo wengi sana.
Nani nani?
Wapo, kuna brother wangu mmoja anaitwa Mankacha, kuna mwingine anaitwa Mbala, so wapo wengi, akina MC Mainda, wapo wengi sana, ni wengi yeah.
Tujadili comments zinazopatikana Ibra ambazo hatuwezi kuzikwepa, right? Comments zinasema unajua sana, lakini pengine kulikuwa kuna urahisi wa kukupokea kwa sababu umetokea Mtwara. Hizi comments sometimes huwa zinakata, lakini wewe unapokutana na hii comment alafu unatakiwa kumjibu huyu jamaa, majibu yanakuwa ni nini?
Ninapokutana na comment ya kwamba
Yule si mtoto wa Mtwara yule, si Konde Gang naye yule Konde Boy, ndio maana akasainiwa kwa haraka zaidi. Comments hizi zinakuwepo mzee wangu.
kikubwa ni kwamba mtu ambaye anauelewa anaweza akaelewa tu ni nini ambacho Konde Boy amekifanya au nini management yangu ambacho amekifanya. Mimi sio msanii wa kwanza bro kwenda kuomba pale, umeelewa? Wapo wasanii wa Mtwara ambao walishaniambia bwana tushaenda ofisini kwake, sababu alipita tour ya kwanza akachukua wasanii. Hilo ninakwambia mimi nilikosa judge. Alipita akachukua baadhi ya wasanii akaja kuangalia je wana vipaji. Na pale getini kwake wasanii kibao wanaenda. Kwa nini hakuwachukua bro? Sema naweza nikasema labda ni bahati, ningekewa, lakini sio kweli kwa sababu kitu kinaonekana. So mimi nahisi ni Mungu tu amebless, ni wakati wangu, so hivyo. Yeah.
Ulivyofika Konde Gang, kuna zile imba, andika, record tuone uwezo wako. Track ya kwanza umepewa nafasi ukarecord ndo hii nimekubali, au hii ndo ilikuwa mmekaa sasa mkasema itoke hii?
Track nimerekodi nyingi sana. Hii nakumbuka hii ni nyingi. Wakati nimeshafanya hii, sasa hivi nimefanya nyimbo kama 5 hivi. Yaani sio ya muda mrefu sana. Yeah.
So track ya kwanza kabisa unaandika sio hii ambayo tumeitoka.
Sio hii. Hii. Nimeingia pale kitambo na mwaka pale na miezi miwili nimekaa pale. Kwa hiyo nimeandika nyimbo nyingi sana. Nyimbo ya kwanza sio hiyo. Yeah.
Kulikuwa kuna moments za kutaka kukata tamaa maybe, kwamba sasa mbona bro ni mbona tunazunguka tu, sio ni dalili yoyote, au nirudi nyumbani.
Kukata tamaa kwa kweli nilipofika pale, unajua kufika lebo kubwa pia nacho ni kitu kikubwa cha thamani sana. Kwa sababu sikuwa mimi msanii peke yangu, na wanajali, wanajua umuhimu msanii. Hata kama sio msanii ambaye amekupa mkataba, inabidi ule, inabidi uvae, inabidi upate hela nauli ya kurudi nyumbani. So mimi nilifikia stage nikaona tu bana mambo ya kuwapa tena mzigo wa nauli ya so fresh. Mimi nikamuomba Konde Boy, nikamwambia bwana bro, mimi naomba bwana nilale hapa hapa studio. Akanambia sawa mdogo wangu. Kwa hiyo nikawa nalala studio. Ni wastani kama yani kwenye huo mwaka, kwenye huo mwaka mmoja na miezi miwili ni wastani kama wiki moja ambayo sijalala pale studio. Ila mwaka wote na miezi hiyo kadhaa nimelala pale studio. Yeah.
Kulikuwa kuna coach, kwamba kuna coach unalala au kwenye
Nilikuwa nalala kwenye carpet tu chini.
na experience ya hilo swala. So najua kama nilivyokuambia kwamba nataka tupige story kwenye maswali tofauti ambayo pengine haujaulizwa sana. Wewe umetoka kipindi ambacho sio Tanzania, dunia nzima kuna janga la corona, na pengine attention kubwa ya watu ipo maeneo yale. Wakati unaambiwa bwana sasa hivi ndio inabidi utoke, hakukuwa na kauoga kwamba nitatoboa kweli na ili janga, watu wanawaza vifo na nini.
Kitu kikubwa uoga labda kwa management, lakini mimi naona bro, siku zote unapofanyaga kitu fanya tu kwa imani ya Mungu kwamba hivyo vitu vyote vinavyotokea anayefanya anaipanga ni Mungu. Kwa hiyo mimi niliomba tu Mungu hivyo bro. Yeah.
Kulikuwa kuna dalili zozote za kuhisi labda naweza nisiende sana kutokana na hili janga?
Hiyo inategemea na ukizingatia kwamba mimi ni msanii mpya ambaye anaanza kusikika sasa hivi. Yaani kitu kikubwa ambacho kilinipa hofu, je, sound yangu watu wataichukulia vipi? Je, yani nyimbo yangu ya kwanza wakiisikia wataipokea vipi? Hiko ndo kitu ambacho kilikuwa kipo moyoni na yani hicho nilikuwa nakisikilizia sana.
Noma sana. Bana, Harmonize alipost kwamba una page yako ndo hii hapa. Baada ya muda akatupostia fan page karibu 20. Watu washafungua Ibra fan page, Ibra hivi, Ibra vile, Ibra hivi, Ibra updates sijui na nini. Ulikuwa unaziona zile pia? Zilikuwa zinakwambia nini kichwani?
Kubwa kilichokuwa kinaniambia, kwa sababu unajua Konde Music Worldwide ni lebo kubwa. Kwa so watu walivyoona matangazo ya msanii mwingine, unajua anaweza kafungua fan page kwa nia njema tu, mwingine anaweza kafungua fan page kwa kutafuta viewers, unajua. Lakini mimi nilifarijika kwa kweli, kwa sababu ukiingia Insta ukuta picha yangu unajua huyu ni Ibra. Mimi nilifarijika.
Mimi wengi. Ushawahi kujiona mimi wengi? Unajiona mimi wengi.
Mimi nilifarijika sana.
Tu kweli Ibra. Star gani alivyokupost ulisema mpaka huyu kaniposti?
Kwa kweli waliniposti ni watu wengi na ni watu wakubwa ambao sikutegemea, ni kitu kikubwa sana. So mimi niwape tu shukrani wote ambao waliniposti, ila siwezi nikachagua yupi ambaye ni mkubwa, sababu walioniposti ni wengi wakubwa na ni tofauti tofauti. Kwa so mimi niwashukuru tu, niwaambie asante sana, nahitaji support yao sana, mimi kama kijana wao, mimi kama mtoto wao. So hivyo. Yeah.
That's hiyo nzuri Ibra. Una ndoto gani mwanangu? Kila star ana ndoto zake, kila msanii ana ndoto zake. Wewe ndoto zako ni zipi?
Mimi ndoto yangu ni kuwa msanii mkubwa, nionyeshe kitu tofauti. Yeah. Yeah.
Plan za kuja kumiliki na wewe record label yako?
Hiyo ni mipango ya Mungu, inategemea na Watanzania jinsi watakavyonisupport, watakavyonisaidia. Labda Mungu anaweza kabariki na mimi pia nikasaidia vijana wenzangu kwa mbeleni hapo baadaye. So inshallah Mungu akifanya wepesi mambo yatakaa sawa.
Utaongea na Harmonize, utafanya ngoma na Barnaba very soon. Anyways, tumepiga story mingi sana. Kitu gani unatamani kuambia mashabiki zako sasa ili tumalizane kwamba bana Danzo, nikipata nafasi ya kukaa na Danzo lazima hiki nitauliza.
Mashabiki zangu nipende tu kuambia kwamba nashukuru kwa support yao. Pia naomba support yao sana kwa sababu nahitaji kufikia malengo yangu. Wanisaidie niweze kufikia malengo. Ya, hivyo na kikubwa endelee kusubscribe my YouTube channel kwa sababu ndo biashara yangu mimi, ndo kila kitu changu kiko pale. So naomba hilo wa Tanzania. Yeah.
Ex wako anakupigia simu eh?
Hapana.
Acha bwana.
Hapana, mimi
Hata text kwamba baby nimeona ngoma yako.
sina ex.
Kwamba uko kwenye mahusiano.
Mimi niko single bro.
Haki ya Mungu. Hamna hata ile demo ambayo ulikuwa naye.
Hapana.
Hamna.
Demo kwa naye nilikuwa naye, lakini before hakuwa perfect.
Si ndio ex huyo sasa huyo?
Sasa tulishabwagana kwa
Yeah, atumie hata text kwamba hongera.
hapana, hajatuma text.
Ana wivu, achana naye. Achana naye. Sema ukumbioni unatafuta, maana sasa hivi najua DM zitakuwa ziko nyingi ndugu yangu.
Sawa, akipatikana, sababu mimi ni mtoto wa kiume, kwa hiyo akipatikana so
Masta nini?
sawa, hapana yoyote ambaye mimi nitaliziana naye, so maisha yanaweza kaendelea.
Anyways, hiki ndo kitu muhimu sana Ibra. Baada ya nimekubali.
Hiyo ni mpango wa management. Sababu kama nilivyo ngoma ziko kibao.
Lakini zipo tracks zinakuja back to back na nini.
Zipo kibao, zipo kibao bro.
Hit.
Ni it's kweli.
Well, I guess tufunge mkataba right, au Mkogote unacho cha kumalizia? Tufunge mkataba. Ibra, hongera sana. Kwanza track yako imekuwa ni best track, inalia sana kwenye ofisi kwetu. Mwanangu Mkogote anailiza sana, yani mpaka sasa huwaga tunahisi utakauka sauti kwenye simu yake. So hiyo ni hongera sana, lakini pia ujio wako umekuwa mzuri, watu wamepokea vizuri, so hopefully utaendelea kufanya muziki mzuri. Konde Gang, shout out kwako kwa kuona talent yako. Nini cha kusema kwa vitu vyote tulivyopiga story hapa?
Kikubwa ni washukuru Konde Music Worldwide kwa sababu wametambua kipaji changu, wametambua uwepo wa kipaji changu, so niwape asante sana. Na nimwambie shabiki ambaye ananitazama saa hizi, so kikubwa naomba support yako ili niweze kufika mbali, niweze kufikia malengo. Usisahau kusubscribe my YouTube channel na kwa platform Instagram, Twitter, Facebook natumia Ibra_tz, YouTube natumia Ibra yenye double A mwisho ina H. Ilo asante sana.
Nice, nzuri sana.